Ndugu mtazamaji, ni siku njema ambayo tena wakati mwingine tunakuletea masimulizi kuhusiana na kazi ya kitaipolojia na kianthropolojia ambayo imekuwa ikifanywa na Reverend Professor Stephen Ovio Ketaro, ambapo hapa tumetembelea eneo la maktaba ndogo na makumbusho ndogo ambayo amekuwa akifanyia kazi zake za utafiti kuhusiana na hii kazi ya kitaipolojia na kianthropolojia. Na hapa ni sehemu ya maktaba yake ambayo anaitumia katika reference ama rejea mbalimbali ya kazi zake za kiutafiti. Na mahala hapa ama katika hiki chumba cha makumbusho ambacho tumeingia, pia tutakuonyesha vitu mbalimbali vya kale ambavyo Reverend Professor Stephen Ovio Ketaro amekuwa akivitumia katika tafiti zake hizi mbalimbali, kama ambavyo tutaweza kujionea hapo baadaye, hatua moja hata hatua nyingine. Lakini vile vile tutaweza kuangalia machapisho mbalimbali ambayo Reverend Professor Stephen Ovio Ketaro amekuwa akiandika katika hizi tafiti zake mbalimbali. Na kwa kwanza taanza na hapa katika eneo hili. Eneo hili unaweza kuona vitu mbalimbali vya kale. Na hapa tutaanza kuzungumza kwa habari ya jiwe hili ambalo liko mbele yetu. Jiwe hili la duara ni jiwe gumu kabisa. Jiwe hili ni miongoni mwa mawe yaliyopatikana katika maeneo ya kanda ya Ziwa, hususan katika wilaya za Rorya na Tarime katika mkoa wa Mara. Mawe haya yamepatikana katika viungo ambavyo viko katika mojawapo ama katika baadhi ya mapango yanayopatikana katika milima ya Erengo na Baraki na milima ya Kitere, milima ya Nyabaakare na milima ya Isokania katika wilaya ya Rorya. Basi jiwe hili unaloliona, kama nilivyosema hapo awali, ni jiwe ambalo lilitumika na mababu zetu wa kale katika kazi za maisha yao. Jiwe hili lilitumika katika shughuli ya uwashaji wa moto, kuwasha moto. Mahala hapa katikati kwenye tundu hili unaloliona kuliwekwa manyasi fulani ambayo ni rasmi kabisa kwa ajili ya kuwasha moto, na alafu kuliwekwa mti ambao ulipikichwa kwa nguvu hadi moto ulipotoka na watu wakaweza kuendesha maisha yao. Na pia hili jiwe limepatikana maeneo hayo hayo. Jiwe hili lilitumika kwa kazi ya kukatia miti, na hasa wakati wa kilimo waliweza kutumia jiwe hili kwa ajili ya kukata kwenye mashina yale miti ili ilikuwa inachipuka mashina, basi wanatumia kwa ajili ya kufanya pruning, kwa ajili ya kukata na kusafisha mashamba. Lakini pia jiwe hili lingine lilitumika kwa kazi ya ukataji wa nyama na mifupa migumu. Kwa waliweka nyama kwenye mti na waliweza kutumia jiwe hili lenye ncha kali kwa ajili ya kukatia vipande vipande, na hivyo watu wakaweza kupata vitoweo kwa sababu nyakati hizo yawezekana ilikuwa bado watu hawajapata zana za vyuma, ama zilikuwepo ila hazitoshelezi ama upatikanaji wake ni mgumu. Kwa hiyo zana ambazo zilipatikana kwa urahisi kulingana na mazingira yao walioishi, basi zilikuwa ni zana hizi ambazo zilisaidia kurahisisha uendeshaji wa maisha yao. Na pia jiwe hili lilitumika kwa ajili ya kazi za kuchimba vyakula vya mizizi kama vile viazi, mihogo, njugu na kadhalika. Kwa walitumia jiwe hili kwa ajili ya kuchimbia, lakini pia kwa ajili ya kupandia na kwa ajili ya kulainishia udongo ambapo walichimba chimba kwa kutumia mawe kama haya. Lakini pia jiwe lingine ni hili ambalo lilitumika kwa ajili ya kuchinjia. Hili lilitumika kwa ajili ya kuchinjia ama kukatia nyama na vitu vingine ambavyo vilihitaji kukatwa katwa. Na jiwe lingine unaliona hili lenye ncha kali kabisa, hili lilitumika kwa ajili ya Kutobolea miti ambayo sio migumu. Kwa hiyo walipikicha kwa kutumia ncha kali hii mpaka wakaweza kutoboa. Na jiwe lingine hili unaloliona lina umbo kama la unyayo wa mtoto hivi. Jiwe hili ni kibao ambacho kilitumika kwa ajili ya kuandikia maandishi fulani fulani kama unavyoweza kuona hapa. Na maandishi haya yana maana zake kama baadaye tutaweza kufafanua. Lakini pia kulikuwa na mawe mengine, haya yalitengenezwa special rasmi kwa ajili ya mapambo ya kuvaa, na mapambo haya yalikuwa na herufi ambayo ilikuwa na maana fulani fulani kama unavyoweza kuona. Jiwe hili limetobolewa na baada ya kutoboa lilitiwa kamba, na kamba ambazo walitumia wakati huo kabla ya kuja katani zilikuwa ni kamba zilizotokana na mmea wa wanaita mmea wa kipapai. Pale Ngorongoro Wamasai waliita old pie, old pie, old pie, old pie. Sasa hiyo old pie huo ni mimea ambayo inapatikana kwa wingi sana katika maeneo ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo walitumia mmea huo kutengeneza kamba za ukubwa mbalimbali, nyembamba, nene, kulingana na mahitaji. Kwa hiyo walitumia kamba nyembamba zilizotengenezwa vizuri wakaweka hapa na hatimaye waliweza kuvaa kama mapambo. Lakini pia walitumia mawe kama haya. Unavyoona kijiwe hiki chenye ncha kali ni kijiwe kigumu sana ambacho hakiwezi kuvunjika. Kwa hiyo walitumia kutobolea mawe malaini na kutengeneza mapambo na kutengeneza nakshi. Lakini pia unaweza kuona jiwe hili limetengenezwa kwa aina ya muhuri. Na jiwe hili limebeba herufi hii ambayo ina maana ama mchoro huu ambao una maana fulani ambao baadaye tutaielezea. Na walitumia mawe kama haya kutengenezea muhuri kama huu ambao umetengenezwa katika kibao hiki cha jiwe hili zuri kabisa. Kwa hiyo unaona hata inavyofanana. Angalia alama hii na alama hii hapa vinafanana kabisa. Kwa hiyo bila shaka hii ilikuwa inatumika kwa ajili ya kutilia muhuri na kutengenezesha mapambo. Na pia unaweza kuona na hili pia ni jiwe lingine ambalo ni pambo fulani. Na unaweza kuona jiwe lingine pia hapa. Ili jiwe lilitumika kwa ajili ya kufanya maji ya kunywa yawe na baraka fulani. Kwa walipochota maji na kuyatia kwenye mitungi yao, waliweka jiwe kama hili wakiamini kwamba lina baraka ya aina fulani kwenye maji. Lakini pia jiwe hili lilitumika kwa ajili ya kufanya smoothing, kulainisha. Baada ya kutengeneza viungu ama kutengeneza vibao kama hivi, walipitisha jiwe laini kama hili kwa ajili ya kufanya ile smoothing, kufanya uso wa chungu ama surface iweze kuwa laini. Lakini jiwe hili pia hili lilitumika kwa imani ya kuleta mvua. Walitumia jiwe hili katika shughuli zile za ukuhani katika kufanya mvua ije. Kwa hiyo waliamini kwamba kwa matumizi ya jiwe kama hili na ufundi mwingine walioujua, basi waliweza kusababisha mvua ije. Na nirudi kwa upande mwingine. Upande huu nitazungumzia haya maandishi na alama zingine. Na hii inadhihirisha kwamba hakika katika bara la Afrika, Waafrika walikuwa ni watu waliowahi kupata elimu mapema. Na hasa tunaposoma habari za Nimrod kule Babeli, kwamba Nimrod ndiye mfalme, mtu mweusi wa kwanza kuitawala dunia katika cheo cha ufalme. Kwa hiyo inadhihirisha kwamba hakika watu weusi wa bara la Afrika ni watu waliokuwa na maarifa, ni watu waliotangulia kupata maarifa duniani kabla ya binadamu mwingine yoyote. Na hii inatuonyesha kwamba wageni walipoingia katika bara la Afrika, kitu cha kwanza walichokifanya ni kupoteza utamaduni wa Mwafrika, ni kupoteza jadi ya mtu mweusi wa bara la Afrika, ikiwa ni pamoja na maandishi ya mtu mweusi wa bara la Afrika. Na hata baadaye walijitahidi kupoteza na lugha ya mtu mweusi wa bara la Afrika. Wageni walipoingia katika kulikalia bara la Afrika, walihakikisha wameficha kila urithi wa mtu mweusi. Sasa mawe kama haya ambayo yanaendelea kugunduliwa katika bara hili la Afrika yanadhihirisha kwamba hakika bara hili lilikuwa ni hazina ya maarifa na sanaa kubwa ya dunia. Sasa hapa kitu ambacho unaweza kushangaa ni kwamba mawe haya yamefikaje katika wilaya ya Rorya na yametokea wapi hadi kuingia kwenye hayo mapango. Hakika na inaonyesha kwamba maarifa yalikuwepo na baadaye maarifa haya yalipotezwa.
Maana unapotaka kumtawala mtu ni lazima uhakikishe umemnyima maarifa yake mwenyewe na umempandikizia maarifa ambayo wewe unataka atembee katika hayo kwa malengo na makusudi yako. Sasa mawe haya ni sio herufi za kigeni. Hizi ni herufi za asili kabisa ya bara hili la Afrika, kwa sababu zinazungumza lugha ya wenyeji wa bara la Afrika. Ukitazama jiwe hili na pia na hili, japo yana baadhi ya herufi zinatofautiana. Kuna herufi ambazo ziko kwenye jiwe hili lakini kwenye hili jiwe lingine hazipo. Lakini kuna herufi ambazo unaweza kuziona kwenye jiwe hili na kwenye hili jiwe pia utaziona. Kwa mfano hii hapa, japo zinatofautiana unene. Herufi hii tofauti ni kwamba ni unene tu, lakini ukitazama na herufi hii hapa vinafanana kabisa. Hii hapa unavyoweza kuiona. Hii ni nyembamba lakini hii ni nene. Lakini pia unaweza kuona alama hii hapa inayofanana kijumba inafanana na alama hii. Tofauti iliyopo ni kwamba hii imepita katikati, kuna mchirizi mnene hapa katikati. Lakini pia unaweza kuziona hizi herufi baadhi yake pia zinapatikana katika hili jiwe, lakini zingine hazipo kwenye jiwe hili. Lakini pia unaweza kutazama na hili jiwe lingine hapa lina herufi kama hizo hizo, ambapo unaweza kuiona herufi hii ambayo unaweza ukafikiri ni alama ya mkasi, lakini hasa si alama ya mkasi, ile imefanana pia, inafanana na herufi hiyo, tutaweza kuiona pia sehemu nyingine. Lakini pia na hapa unaweza kuona hii michoro. Michoro hii inafanana na mchoro kama ambao unaweza kuuona kwenye hili jiwe lingine hapa. Unaweza kuona huu mchoro huu hapa. Huu mchoro huu unafanana na mchoro huu ambao ukiangalia vizuri inaonekana kama ni miguu ya binadamu. Sasa hayo ndiyo yalikuwa mawasiliano ya watu wa kale, kwamba walianza kutumia ishara za alama za viungo vya miili yao. Walipotoka hatua hiyo ya kutumia ishara za viungo vya miili yao, wakapata maarifa ya kuweka zile ishara katika maandishi, wakiyachonga katika mawe na katika magome ya miti na katika ngozi za wanyama. Na hapa pia hizi ni herufi pia nyingine ambazo sijafahamu ni maandishi ya aina gani, lakini kama unavyoweza kuziona hizi herufi kwenye hili jiwe zuri kabisa lenye aina fulani ya kumetameta. Jiwe hili ukilitazama lina mvutio kama lina metameta fulani hivi. Ni jiwe zuri la ajabu sana, lakini unaona lina hizo herufi ambazo bado hatujafahamu. Tuendelee kuzifanyia utafiti kwamba ni herufi za namna gani. Lakini pia unaona jiwe hili lingine nalo lina hizi herufi nyingi kabisa ambazo baadhi yake zinapatikana kwenye haya mawe mengine kama tulivyoweza kuona. Sasa hii yote ni kudhihirisha kwamba hakika bara la Afrika bado linahitaji kufanyiwa tafiti nyingi na kubwa ili kuvumbua makubwa na hazina kubwa iliyositirika katika bara hili kuhusiana na maisha ya mwanadamu wa kale na hata wa sasa. Kwa hiyo na hili hapa unaweza kuona alama kubwa kabisa hii. Alama hii ni alama ambayo tumeizoea sana kuiona, na wengi wao wakiiona hii, hata watu wa vizazi vya leo wanajua inamaanisha mtu, inawakilisha mtu. Na nikianzia hapa nitakwenda sasa nionyeshe kwenye upande mwingine wa machapisho hapa, kazi ambazo Reverend Professor Stephen Ovio Kitaro amekuwa akizifanya. Hebu tuangalie hapa. Katika chapisho hili kuna kazi ambayo imekuwa ikifanyika hapa. Katika utafiti huu Reverend alikuwa anajaribu kuona ikiwa herufi hizi zina uhusiano na muundo ama mfumo wa alfabeti za Kilatini, na kuna uhusiano unaokaribiana hasa katika mpangilio wa alfabeti.
Kwamba inataka kukaribiana, lakini jambo la kushangaza hapa ni kwamba herufi hizi ukizisoma zinaleta mfumo wa alfabeti za Kilatini, lakini kwa wakati huo huo kitu kingine kinachochanganya ni kwamba katika mfumo wa alfabeti za Kilatini hauwezi ukakuta herufi moja ama neno moja lina maana mbili ya ndani kwa ndani, kwa maana kwamba neno ambalo hubeba herufi kadhaa huleta maana fulani, lakini pia katika neno hilo lenye herufi kadhaa ndani yake herufi moja moja ina maana nyingine ya neno lingine zima. Kwa hiyo hiyo ndiyo tofauti ambayo imeweza kubainika katika utafiti huu. Kwa mfano hapa hivi, hizi ni herufi ambazo sasa kutokana na herufi hizi zilizoko kwenye mawe haya ambazo zimetokana na herufi za ishara za viungo, kwenye utafiti hapa ilijaribiwa kuwekwa kwamba kama inaweza ikakubali kukaa katika mfumo wa alfabeti za Kilatini.